Amen. Tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Baba Chris, njoo hapa. Banda. Life in Jesus name. Hai. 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 Uishi. Hai. Mauti unaondoka. Ondoka. Ondoka. You are free in Jesus name. Thank you, Lord. Nafikiri wakati wa mvua mvua hivi, kwa sababu tutakuwa hatusikilizani, nataka nifanye kitu kimoja ili kukomboa wakati. Kama kuna mtu umeingia ibada hii hauko vizuri, hauko vizuri, kwa maana ya kwamba kuna usumbufu umeupata wa kiroho ama wa kimwili ama wa kiakili, ama kuna taarifa umepata zinahusiana na afya yako, na hizo taarifa hazina uhai ndani yake. Ningetamani kumwona mtu wa hivyo. Si nimeeleweka hapo? Na mtu yeyote asinisogelee wala usisogee huku. Simama ulipo. Simama ulipo. Simama ulipo. Yaani kwa maana kwamba wale nataka kuwahudumia, yaani sio kila mtu, si mnanielewa hapo? Maana nikisema simama ulipo, mtasimama kwenye viti vyenu. Mimi sitaki kanisa zima lisimame katika viti vyake. Mmenielewa?
Wale niliowaelezea, yani umekuja hapa hauko sawa, umevurugika kiakili, kiafya, kiroho. Yani umekuja tu kanisani lakini hauko sawa. Hicho Kiswahili si ndio kinaeleweka? Ehe. Watu kama hao ndio nilikuwa nataka watu kama hao wasimame pale walipo. Sijasema waje madhabahuni, Nimesema wasimame pale walipo. Aha. Sasa sijui kama mashemasi watatosha, lakini naomba mashemasi mtaangalia wale watu watakaohitaji msaada. Mashemasi mtaangalia, mtawahudumia, kwa sababu ni aina fulani ya uvamizi. Kama tavaa, ni aina fulani ya uvamizi inayozuia maneno ya Mungu yasipenye kwa watu hawa, kwa sababu hawako sawa. Kwenye hii ibada, kwa taarifa yako, yuko malaika wa uponyaji, na utaona anavyo punch. Angalia yule, utaona anavyo punch. Malaika Rafaeli yuko ibada hii. Naomba shemasi uwe nyuma ya mtu. Nataka kumlilizi Rafael, malaika wa uponyaji, awahudumie nyinyi, kwa sababu mmepata challenge. Msaidieni huyo. Saidia. Saidia. Nyuma ya Edita sioni mtu. Nyuma ya Edita sioni mtu. Nyuma ya Jeni sioni mtu. Mashemasi, malaika ana move kwa kasi ya ajabu. Ana move kwa kasi ya ajabu. Malaika ana move kwa kasi ya ajabu. Anawafungua ili muweze kusikia neno la Mungu na kulielewa. Ana move. Ana move kwa jina la Yesu Kristo. Ana move, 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 ana move kwa kila aliyesimama. Mashemasi, niangalizieni watu. Jesus. Jesus. Touch them. Heal them. Deliver them. In the mighty name of Jesus. Yes. Unahisi mwili kama sio wako. Unahisi kuna mabadiliko kwenye mwili. Wa kwako umechukuliwa, umepewa mwili mwingine ambao unahangaika nao. Malaika atafanya operation hiyo, atatoa mwili huo wa kishetani, atarudisha mwili wako kwa dakika hizi chache. 1, 2, 3. Touch! Touch in Jesus' name. Make them free in Jesus' name. Out of her. Come out. Come out. Out. Unapokea uponyaji pale pale Ulipo simama pale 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 pale. Uko katika nyumba ya Mungu, Mungu anakuhudumia pale pale uliposimama. Ndio, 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 pale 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 pale. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Malaika analalamika kwamba watu wanatembea sana, watu wanatembea sana, wanamsumbua. Naomba watu wasitembee. Kitembea hivi unamdisturb, kwa sababu anashindwa kuwafikia watu. Unajua mambo ya kimungu yanataka utulivu, hataki mtu atembee tembee hivi na nini na nini, ina disturb. Kwa sababu kuna wengine watakuwa wanaangalia anayetembea, wanaangalia nini kinatokea, amestuck. Naomba mtu yeyote asimove, mtu yeyote asimove. Shemasi utamove kumfuata mtu anayetakiwa kuhudumiwa, lakini sio unatembea tu shemasi hivi unazunguka. Hapana, unaniharibia kazi yangu. Natumai nimeeleweka. Malaika, tayari nimetatua jambo, unaweza kuendelea. Waguse watu wa Mungu kwa uponyaji wa roho zao, miili yao na mazingira yao. Endelea. Watch the screen. Kila mahali, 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 kila mahali. Waweke huru. Badili huo mwili hapo, badili hayo magonjwa hayo, badili hayo mazingira hayo, badili huo upinzani huo, badili hayo mateso hayo, badili hayo maumivu. Msaidie kule mtu, hamna mtu mwenye nguvu, saidia kule. Badili hiyo hali, badili hiyo tabia, badili hiyo mwenendo, badili hiyo picha, badili, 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 badili. Take them in Jesus name. Msikanyage mtu hapo. Badili hizo hali zao. Badilisha kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Kuna watu wachache malaika anataka kukugusa. Ngoja akuguse. Ngoja akuguse. Wamebakia wachache, ngoja akuguse. Ngoja akuguse. Mighty name of Jesus. Hapo kwa mama Kikoti pale nyuma. Yeah. Touch. Touch. Yes. Yes. Ndio. Kuna mguso unakuja hapo tayari kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. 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 Hapo kwa mama Kikoti, hapo kwa Rehema. Rehema sina uhakika kama huyo dada utamudu. Simama nyuma yule dada, nyuma yake tu.
Simama nyuma ya huyo dada, wewe nani? Wewe Doris. Simama nyuma Mama Bite, wewe Atu. Ondoa kabisa kiti, simama nyuma yake vizuri. Funguka! Uwe mzima. Tawala katika afya. Tawala katika ushindi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tawala katika afya. Tawala katika ushindi. Ndio. Ndio. Maradhi yaondoke. Maradhi yaondoke. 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 Kila pando ambalo halijapandwa na Baba wa mbinguni, pando hilo liondolewe. Liondolewe sasa. Liondolewe sasa. Liondolewe sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni uchawi umetumwa kwenye mwili wako, umetumwa kwenye mazingira yako, unafunguliwa mbali na giza hilo. Saidia hapa Bamika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya, funguka mwanamke. Haya, funguka mwanaume. Haya, funguka kijana. Funguka mzee. Funguka utawale katika uzima. Katika jina la Yesu. Thank you, Lord. You are free. Tumpe Bwana makofi ya shangwe. Tuongeze makofi ya shangwe kwa Bwana.